Video namba 2, kwa nini usile nyama, samaki wala dagaa endapo unahitaji kuweza kupona magonjwa yote yanayokusumbua. Naongea hivi kama daktari ambaye nimekutana na wagonjwa wa kansa, nimekutana na wagonjwa ambao wameteseka na changamoto za moyo, matatizo ya moyo kwa muda mrefu. Nimekutana na wagonjwa ambao waliokuwa wana shida ya maumivu ya mwili, na mara tu baada ya kuachana na ulaji wa nyama, mara tu baada ya kuachana na ulaji wa nyama, kwao imekuwa ni nafuu kubwa sana. Moja ya kitu kikubwa ambacho Mungu wa mbinguni amenijalia ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wake ambao wanateseka na magonjwa. Nimeanzisha programu mbalimbali za lishe mbalimbali kutokana na changamoto mbalimbali za kiafya. Nina mtoto ambaye yuko darasa la 5. Mtoto huyu tayari ana kisukari. Mtoto wa darasa la 5 ana kisukari. Mtoto huyu nimepewa historia yake ni kwamba alianza kuugua kisukari toka akiwa darasa la 3. Sasa hivi anateseka na njaa. Lakini mtoto huyu amekuwa ni mraibu wa vyakula vingi vya wanga ambavyo ni hatari. Sasa hilo sio somo letu la leo. Lakini hatari iliyopo ni kwamba mpaka watoto wetu wameingia katika makundi makubwa ya magonjwa mengi ambayo ni magonjwa ya lishe na ni magonjwa ambayo hatarishi. Sasa dunia tunapokwenda sio sehemu salama. Vyakula hivi ambavyo vinapigiwa propaganda na dunia nzima, kula nyama upate protini, kula mayai upate protini, sijui kula dagaa upate virutubisho hivi na hivi. Hapana, turudi kwenye vyakula vyetu vya asili. Nenda kanunue dengu, ni chakula ambacho ni salama. Nenda kanunue maharage ukihitaji protini nzuri, ni chakula ambacho ni salama. Nenda kanunue vyakula mbalimbali. Tuna mboga za majani. Leo hii wanadamu hatutaki kula mboga za majani, lakini tunaendekeza ulaji wa nyama. Nimeshatoa shuhuda ya mama ambaye aliweza kufanikiwa kupona kansa mara baada tu ya kuacha ulaji wa nyama na kuingia katika ulaji wa mboga za majani. Shuhuda hiyo nimeielezea katika video zangu zingine. Unaweza ukajisajili katika channel hii kama ndio mara yako ya kwanza unaona. Endapo pia hii ni video namba 2, ipo video namba 1 pia ambayo nimeeleza kwa kina kwa nini usile nyama. Sasa laiti wote tukiamua kuachana na ulaji wa nyama, maana yake haya magonjwa ambayo unayosikia, haya makansa yote ambayo unayosikia yanateketeza. Juzi nikawa napewa taarifa mchungaji fulani ametumia takribani milioni 75 mpaka hivi tunavyoongea, na bado anateseka na ugonjwa huu wa kansa ambao ni ugonjwa hatarishi. Wamemfanyia mionzi, wamepiga chemotherapy, wamemfanyia huduma za kila aina, lakini mafanikio ni hakuna. Nimeshapata shuhuda ya mgonjwa ambaye pia aliweza kufanikiwa kufika paka India na kwenda kupigwa mionzi, wanaita mionzi, na mionzi ile ikamdanganya na kumuonyesha ana unafuu mkubwa sana, kuniambia Dr. Kuboja nimepona. Lakini habari mbaya iliyokuwepo ni kwamba mgonjwa huyu baada ya kurudi kutoka India akaniambia, dokta, ninapitia changamoto fulani ambazo ni ngumu sana. Nikamuuliza changamoto zipi? Akanambia, cha kwanza, siwezi kupata ladha ya chakula. Yaani mimi sihisi ladha ya chakula, sihisi harufu ya chakula kama nyie binadamu wengine. Lakini pia dokta, hivi ninavyoongea na wewe, kuna muda tu najikuta ushuzi umepita mwenyewe. Yaani nakuwa ni mtu ambaye najamba jamba muda wote na siwezi kuzuia kijambo ama ushuzi unapokuja. Maana yake alikwenda kufanyiwa hiyo huduma ya mionzi, lakini tayari ikaharibu mfumo wake wa fahamu. Naomba nieleweke hili, siko hapa kupinga watu kwenda kufanyiwa mionzi. Ni sehemu ya huduma ambayo serikali yetu, nchi yetu inawasaidia watu ambao wanaokuwa wamezidiwa. Lakini niko hapa kuweza kuwasaidia watu Wajue chanzo kikubwa cha kansa ama hizi kansa tunazoteseka wanadamu wote. Chanzo hasa kikubwa ni ulaji wa nyama, ulaji wa dagaa, ulaji wa mayai. Hivi vitu vyote kama wanadamu tuviache. Kuna mtu anaweza akasema huyu atakuwa ni Mwadventista Msabato. Ni kweli mimi ni Mwadventista Msabato, lakini pale ambapo Mungu ananionya kwamba niweze kupaza sauti kwa watoto wake, basi ninaweza nikafanya hivyo. Nina sababu za kidini, nina sababu za kiafya, lakini pia ni daktari ambaye ninakutana na wagonjwa wanaoteseka na kansa. Sio kansa tu, hata magonjwa mengineyo yanaweza yakasababishwa na ulaji wa nyama. Leo hii tunaona watu wengi wanateseka na shida ya presha, na wengine wamekuwa wakizuiwa ulaji wa nyama. Lakini dunia kwa kutetea ulaji wa nyama ili waendelee kuuza nyama na kwa kuambia watu usipokula nyama utakosa protini. Lakini naomba nikuulize swali hili. Hivi unafikiri Mungu wetu wa mbinguni aliyetupatia miche na matunda, yeye ndio anayefahamu miili yetu kuliko hata huyo daktari au madaktari wakubwa tunaowaona, maspecialisti wakubwa? Mungu wa mbinguni ndio mratibu wa hii miili yetu tunayoiona. Yeye ndio daktari wa kwanza kuliko daktari yoyote yule. Kwa hiyo sijui tunatakiwa tumtii nani? Tumtii mwanadamu au tumtii Mungu wa mbinguni? Lakini naomba nikupe tahadhari. Kama umekuwa ukitumia nyama toka huko mtoto mdogo, maanake tayari umeshaharibu mfumo mzima ambao Mungu wa mbinguni amekupatia. Sasa kupitia Dr. Kuboja nitakufundisha namna gani ambavyo utakwenda kuondoa hizo sumu mwilini. Leo hii tuna shida ya watu ambao wanaumwa, anaumwa tu mwili wote, anapima malaria, anaangalia figo, sio anaangalia typhoid na nini, kila kitu hamna. Lakini kumbe watu wanateseka na shida ya sumu mwilini kwa sababu ya ulaji wa nyama, kwa sababu ya ulaji wa dagaa, kwa sababu ya ulaji wa mayai. Watu wanateseka na shida ya sumu mwilini, watu wanaumwa kichwa muda wote, watu wana maumivu ya mwili, miguu inauma, miguu inavimba, watu wanafeli figo. Yote hii ni kwa sababu mwili umezidiwa na takataka, mwili umezidiwa na sumu nyingi. Sasa kupitia Dr. Kuboja nina programu mbalimbali ambazo ni miongozo ya vyakula. Programu hizi zipo za aina nyingi sana, lakini zipo hata program kwa wewe ambao unataka kuweza kusafisha mwili wako, lakini pia unateseka na kansa, unateseka na kisukari, unateseka na pressure. Nitakutibu kwa kutumia vyakula. Kupitia vyakula tu, Mungu wa mbinguni ameniongoza kuweza kuhakikisha na waponya watoto wake na watibu watoto wake kwa kutumia vyakula. Kwa hiyo naomba nikusii wewe ambaye unatazama video hii sasa hivi, chukua namba yangu 0765493645, 0765493645. Hiyo ni namba yangu. Chukua hiyo namba. Una ndugu yako ameteseka na muda mrefu na magonjwa makubwa, ametumia dawa za kila aina, umetapeliwa dawa nyingi, njoo nikupe mwongozo wa vyakula. Lakini pia kuna gharama ambayo nitakayoweza kuchaji, sitoweza kukusaidia bure. Ni kweli Mungu wa mbinguni amenipa maono haya, lakini ili kuweza kufanikisha huduma hii kuna mambo mengi sana ambayo yanayohitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma hii inakamilika. Kwa hiyo utanipigia simu, utanipa maelekezo na utaniambia kwamba Dr. Kuboja, nimeona video yako ambayo inasema kwamba tuachane na ulaji wa nyama, tuachane na ulaji wa samaki, tuachane na ulaji wa dagaa, tuachane na ulaji wa mayai. Zote hizi ni elimu mbalimbali ambazo tutapeana na nitakupatia program, miongozo mbalimbali. Kuna program za muda mfupi, lakini pia kuna coaching program ambazo nitakusimamia katika milo yako yote mitatu. Lakini pia tuna program za watu mbalimbali, program za watu wenye kisukari, program za watu wenye pressure, program za watu wanaotaka kupunguza uzito. Habari ya uzito mkubwa, unene uliopitiliza, leo hii ni janga la dunia, watu hawajui, wanaendelea kunenepa kila siku mchana na usiku. Programu hizi zote mbalimbali zitakusaidia kuweza kudhibiti hizo changamoto zako zote za kiafya. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie jioni njema na Mungu wa mbinguni akubariki. Asante.